Mara baada ya sakata la mchezaji Feisal Salum na Young Africans kuwa limepatiwa utatuzi mara baada ya ombi la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwaomba Young Africans kwamba waweze kumaliza tofauti baina yao na mchezaji huyu. Basi Young Africans siku ya juzi waliweza kukaa na Feisal Salum wakaweza kuzungumza naye na kufikia mwafaka wa pande zote mbili kwa maslahi mapana ya mchezaji na klabu. Basi Feisal Salum ofa kumbe tayari ilikuwa ipo mezani. Siku hii ya leo ameweza kutambulishwa rasmi kwenye klabu ya Azam FC na hivi sasa ni mchezaji rasmi wa Azam Football Club mara baada ya kusaini mkataba wa miaka mitatu. Toka hapa kuanzia sasa tutaendelea kumuona Feisal Salum katika viunga vya Chamazi na amepewa jezi nambari 6 ambayo ataendelea kuitumikia katika klabu hiyo ya Azam. Lakini wengi walikuwa wana yao ya kujadili juu ya mchakato huu ambao umefanyika wa mchezaji huyu Feisal Salum kuweza kusaini mkataba wa miaka mitatu katika klabu ya Azam FC. Wengi walikuwa wanasema kwamba kwa nini kama hili swala wangekuwa wapo wazi toka awali ilivyotangazwa, basi Feisal Salum wasingefika kote huko ambako wamefika. Tungeendelea kumuona mapema sana akiitumikia jezi hiyo ya Azam, kwa sababu hata taarifa ya kwanza kusambaa kwamba Feisal Salum amevunja mkataba na Yanga, basi pointi kubwa ilikuwa ni kwenda Azam, na kweli taarifa zilikuwa ziko hivyo. Na rasmi sasa baada ya kumalizana na sakata lake ameweza kutambulishwa rasmi siku hii ya leo kwa kuvalishwa jezi nambari 6 akiwa na Azam FC. Feisal Salum tunafahamu uwezo wake na tuna muda mrefu sana hatujaweza kumuona katika viwanja mbalimbali vya soka akicheza, tofauti na mechi ambayo tulimuona akiitumikia timu ya Taifa Stars, na wengi waliweza kubeza kiwango chake namna gani ambavyo alikuwa anacheza kutokana na kukosa match fitness mbalimbali akiwa nje ya uwanja kutokana na sakata lake yeye na klabu hiyo ya Young Africans. Lakini hivi sasa mambo yote yamekwisha. Feisal Salum ni mchezaji halali wa Azam FC. Jezi yake nambari 6 ndiyo hiyo hapo ambayo Feisal Salum atakuwa anaivaa akiwa na klabu hiyo ya Azam. Lakini kuna wengi wamesema huenda Feisal Salum tukamuona kwenye mechi ya kwanza akiwa katika fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ambayo itachezwa kule Tanga akiwa na Azam FC, ambapo itachezwa Yanga na Azam katika fainali hiyo. Kila laheri Feisal Salum baada ya kumaliza sakata lake, na tunatarajia mengi sana kuyaona katika soka lake akiwa katika klabu ya Azam. Wewe ni mdau wa soka ambaye ulikuwa unafuatilia sakata la Feisal Salum toka mwanzo mpaka hivi sasa, ambapo siku hii ya leo tunasema kwamba tumelihitimisha baada ya kumalizana na Yanga na kusaini mkataba akiwa na Azam Football Club, mkataba wa miaka mitatu mpaka mwaka 2026 ndio mkataba wake utamalizika hapo Azam. Maoni yako ni yapi juu ya Feisal Salum kusaini mkataba wa miaka mitatu akiwa na Azam FC? Acha hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo. Nikukumbushe tu unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.